Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, na niko na imani ya kwamba Mungu anazidi kukubariki, kukutendea mema mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Naonekana hapa mahali panaitwa Utawala. Tuko hapa Utawala mpendwa, tukiwa tunasikania pamoja na Safina TV. Tunakukaribisha hata Sunday hii ukuje ubarikiwe pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Nilisema mhubiri ambaye aliye na message ako na nafasi kuja tuendelee kubarikiwa pamoja na Mungu atambariki atakapochukua time yake alipie na aendelee pia naye pia kupeleka neno mbele, na Mungu atambariki sana in the name of Jesus. Mtazamaji, ningetaka kukuambia hivi, leo nimekuja ili nikupatie testimony ambaye zinafanyika hapa kanisani, na niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, mambo ni mengi ambayo inatendeka hapa kanisani. Mungu akafungua milango, Mungu akatenda na mambo ikawa ya kushangaza. Na kwa hivyo wakati wote ambapo ninapokuja mbele yako, nataka ukuonesha matendo ya Mungu, na ili upate imani ndani yako, na ili utafute huyo Mungu ambaye ninayekuonesha. Nilisema hivi, hatuonezagi yale Mungu anatendea watu hapa kanisani ili tujionese tunaweza kutenda, tunaweza kufanya. No, tunakuonezaga na ili upate imani ya kwamba kama vile yule alivyotendewa, hata na mimi nitaamini kama yeye nitatendewa. Ndio nawaonesaga wamama waliopata watoto, na waonesa watu waliyepona magonjwa makubwa makubwa, na ili mpate kuzika imani ya kwamba Kristo anaweza kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, kuna brother nataka kukuoneza ambaye tuniomba na yeye miezi kama kadha, mitatu, minne. Na huyu brother alikuwa anerogwa na mke wake. Alisukuliwa kamawe, akatumpiwa pale kwa mguu pale chini na mke wake, na akamwambia nitahakikisha unatembea na miti ama nahakikisha unakuwa kiwete. After siku nne ule brother akaanza kusikia kujikuna kuna. Baada ya kuendelea kujikuna, mguu wake ukaanza kuosha. After wiki tatu, Kenyatta walikuwa wanakwisha kusema wanavaa kumkata na ili wamsave, kwa maana alikuwa hali ya kufa. Na ndio akaniona kwa CV ya Safina na akapata imani na akaamua akakuja hapa kanisani, akaletwa na sister yake. Na baada ya kuletwa safari ya kwanza wakaniambia vile waliambiwa na daktari, na kisa baadaye nikamuombea. Baada ya kumuombea nikamwambia hii ugonjwa si ugonjwa wa daktari. Daktari huwa atibu ugonjwa wa kimapepo ama ugonjwa wa kifamilia. Daktari anaponyaga ugonjwa wa ambaye ni ugonjwa wa kawaida. Ugonjwa kama homa ulipatikana kwa sababu ulivuta baridi, ugonjwa kama malaria, ulikunywa maji baya, typhoid, vitu kama hizo. Lakini nikamwambia kama utaenda hospitali na ufuatilie hospitali hii mguu, vile unaambiwa utakatwa, utakatwa. Na ndio tukaanza kuomba na wao. Sasa naongea juu ya miezi kama miwili ama miezi mitatu. Mtazamaji, sasa huyo kijana ndiye huyu sasa, na kuoneza saa hii Yesu akiwa anamponya, ndiye huyo.
Simama. Kuja kuja kidogo. Angalia, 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 angalia. Kaa tu hapo brother yangu. Hebu angalia huyo mzee, huyo brother yangu hapa anajileta mwenyewe.
Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa huyo brother. Mtazamaji, Yesu huwa anatenda, na Yesu ni mtenda miujiza, na Yesu ni mtenda mambo, my friend. Tumainia Mungu kwa maana Mungu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Nataka ukuonesha testimony ingine ya huyu mzee ambaye amekuja hapa 31st. Lakini kabla ya 31st, kwa maana hii jambo linianza juzi, wacha nikuonese pale 31st vile Mungu alivyosema tukivuka mwaka juu ya kuponya magonjwa.
Mwaka wa 2021 Bwana aliniambia atawaponya wagonjwa.
Wengi katika mwaka huu. Ni matumaini unapata kuona vile ambapo Mungu alisema that verse tukiwa pale panaitwa Miango kwa Sule, wakati ambapo Mungu alisema kuna magonjwa makubwa itakayepona mwaka hii. Mtazamaji, hebu nikuonese huyu pastor ambaye baada ya kuvuka mwaka walikuja hapa na mke wake. Mke wake akiwa anasumbuliwa na magonjwa miaka 6, 6 years. Lakini alipokuja hapa that verse, hata akisema, anasema niliomba maombi kidogo sana. By the way, ukingojea kuja hapa kanisani tuombe na wewe, ati nitaomba maombi maybe masaa 15, itakuwa sio hivyo. Mimi naombaga maombi ya imani na Mungu anatenda. Huyu ni mchungaji anataka kushuhudia hapa sasa vile alikuja Thursday hii akatueleza. Hebu sikiza vile Mungu anatendea yeye kwa sababu ya mke wake. Anatoa testimony na ili setani apate kuaibika in the name of Jesus.
Amen.
Aya, mchungaji, tuambie kile Bwana anatenda kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa nikamshukuru Mungu na nikamtukuze Bwana Yesu aliye Mwokozi na Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Joseph Mumo.
Aha.
Kanisa ni Jesus Christ in Glory.
Amen.
Tumekuwa na huduma na mke wangu.
Aha.
Kabla hatujaanza huduma tumepitia mateso na mahangaiko.
Kuja tu hapa. Aha. Aha.
Yale mahangaiko tumepitia ni mahangaiko ya kupitia kwa magonjwa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepitia kwa mateso ya magonjwa kwa muda wa miaka kama 6.
Oh, ilikuwa kama 6 years.
Miaka 6.
Amen.
Hospitali za Nairobi tumetembea nyumbani.
Mhm. Aha.
Daktari wanatafuta hiyo ugonjwa, inabadilika inakuwa ingine.
Aha. Aha. Aha.
Wakimalizana na hii inabadilika inakuwa ingine.
Oh, kwa hivyo ni ile ugonjwa ambaye inabadilikaga. Aha.
Ukitafuta hii daktari anasema ni pneumonia, tena sio pneumonia.
Aha. Aha.
Akisema ni kifua, tena sio kifua tena.
Aha. Okay, okay.
Tukakuwa tunamtumikia Mungu mpaka inafika mahali mtumishi apostle nauliza, kwani hakuna Mungu?
Mhm. Mhm.
Mungu nakutumikia, lakini shida inakuwa mingi.
Aha. Ni kweli. Mhm. Hakika.
Tunaomba, unafika wakati mpaka unaona ni kama maombi hayafiki.
Mhm. Aha.
Lakini namshukuru Mungu, maana wakati wa Mungu hata ukihangaika kwa muda mrefu kiasi gani, siku moja Mungu rehema zake na fadhili zake ziishie milele, zina wakati wake.
Amen. Aha. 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 Amen. Sitavika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko mahali hapa ili tumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji.
Amena. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Aha. Amen.
Maana apostle, ile siku tulikuja hapa
Mhm. Ilikuwa that verse no, tarehe 1.
tarehe 1 hii mwaka ikianza, maana tulikaa chini nikaambia bibi yangu haiwezekani tunavuka mwaka na tunavuka mwaka bado ukilia shida.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Wewe. Mhm.
Christmas yote ilipita akiumwa na hii mkono, mambenga na kichwa pande hii.
Mhm. Aha. Aha. Upande moja.
Pande moja yote.
Okay.
Nguo kutoka Christmas hizo nguo zote zilikuwa kwa karai. Hakuvua hata nguo.
Aha. Ah.
Zote zilikuwa kwa karai mpaka hiyo tarehe 1.
Amen.
Nashukuru Mungu, namshukuru Yesu Kristo.
Amen. Mhm. Hakika.
Ulituombea tu pale, hata tukukanyanga huku pale.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Maombi ilikuwa ya kama ya dakika moja.
Aha. Unasikia mtazamaji, maombi ilikuwa kidogo kwa sababu maombi ya imani huwa iombi maombi kubwa ati mpaka unaweka miguu juu ya mtu. Aha.
Kama ya dakika moja tu.
Aha.
Tulivyorudi na tukufika kwa nyumba, alivua nguo saa hiyo hiyo tulipofika kwa nyumba.
Aha. Amen, amen, amen. Hata alinipigia simu dakika hiyo. Akaniambia mchungaji, mkono wa mama umetulia.
Hata akanafua nguo.
Aha.
Hata mimi sababu tukirudi sikumuuliza mkono iko aje.
Amen. Aha.
Sikujaribu kumuuliza.
Huko muuliza.
Sasa nilimuuliza wakati niliona nafua nguo ndio nilishtuka nikamuuliza kwani imekuwaje mpaka umetoa nguo ufue.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo namshukuru Yesu kwa hiyo muujiza.
Amen. Ehe. Ehe.
Ninamshukuru Yesu kwa yale ametenda.
Amen.
Maana tumehangaika miaka 6.
Oh my God. Ukweli.
Lakini kwa hayo mahangaiko yote nasema nimemwona Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nimemwona Yesu.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie jambo la kushangaza, si kuhangaishwa na mtu ambaye hamjui Mungu.
Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Tumehangaishwa na watu ambao wako na madhabahu wanaihubiri Injili.
Ni kweli.
Kwa hivyo namshukuru Mungu, namshukuru Yesu Kristo, maana waliona hatutaenda mbali, lakini Yesu ako pamoja nasi na tunaenda mbali.
Oh my God. Amen. Oh my God. Hakika.
Ndio unaona hata mke wangu hawezi akastahimili yake ya kumbuka yote, maana ameumia kwa muda mrefu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumeumia Apostle,
Pole mchungaji. Usijali.
tumeumia.
Amen.
Namshukuru Yesu kwa uponyaji na kwa wokovu wake.
Amen. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Hayo ndiyo mambo Bwana anatendea watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu kusema kweli wanatoka mbali, lakini Kristo anafanyika kuwa Mungu katika maisha yao. Waneona mengi. Miaka 6 mama akiwa anateseka. Mchungaji alikuwa ananiambia kwamba hakuna mahali ambapo hajafika. Every time anatembea na mke wake na ili apate kumtafutia matibabu. Lakini Kristo kutoka tarehe 1 mpaka siku ya leo, Yesu anesuka na anatendea mama, anajifanyia mambo yake yote. Huyu ndiye Mungu ambaye anayetenda makubwa in the name of Jesus. Wachungaji ambaye mnayefanya vituko, unakuta kwamba mnakosa kutumikia Mungu ambaye si wa kweli. Ni vyema niwaambie kwamba mbinguni, mbinguni, mbinguni huenda ikawa kweli wengine ni kama setani anaingia anaanza kuwatumia na nguvu za kusimuni, lakini ni vyema kutambua ya kwamba Kristo ambaye tunayemhubiri yuko hai na ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Mara nyingine kwa nikiambiwa na watu wengi wakiniambia, nimekuwa nikitamka pale kwa TV ya kwamba tunamhubiri Yesu ambaye alikuwa ni Yesu wa Galilaya, Judea na Samaria, na alihubiri akitenda habari njema, ama alihubiri habari njema na akitenda mema. Wacheni tuhubirie Mungu, tuhubiri Mungu wa ukweli katika maisha yetu in the name of Jesus.
Amen.
Mchungaji, Bwana ni mwema na ni mkuu. Sijui kama mama ataweza kutuambia naye pia majina yake, maana anajihisi ya kwamba uzuri wa Bwana unemjashiria na amepita mambo mengi, lakini kwa sasa niko na imani ya kwamba Mungu anefungua hii huduma kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mchungaji, una hudumu wapi?
Na ndumu mkuru kwa Ruben.
Okay.
Ndio.
Okay, pale Mukuru kwa Ruben. Hivyo ndivyo Mungu alivyotenda kwa ule mchungaji na mke wake vile vile. Hata nadhani unasikia mpaka ni pastor fulani kanisa ambayo walikuwa naenda ndio iliyemfanya hivyo. Watu wa ukweli si wengi mpendwa. Wapendwa, watu wa ukweli watakaye kuambia injili hii ama wakuhubiria wa ukweli si wengi. Ni vizuri kuchukua hatua, utafute Mungu akuonese mtu ambaye atakaye kusikilia vizuri. Huyu pastor aliteseka kwa sababu ya mchungaji ambaye aliyetumikia, lakini miaka 6 iliyopita wanaumia hiyo muda wote, lakini sasa Yesu aliweza kuwaponya. Na Mungu abariki mchungaji in the name of Jesus.